Cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutokana na tumeendelea vizuri na maandalizi yetu na mpaka siku ya kesho tutakuwa mwisho wa maandalizi yetu, na kila mchezaji yuko vizuri kwa ajili ya kuweza kwenda kucheza mchezo wetu wa marudiano vizuri na kuweza kupata ushindi katika mashindano ya kimataifa ili kuweza kuingia katika hatua ya makundi.
Utayari kwa upande wenu kama wachezaji ukoje na mnawahakikishia nini Watanzania?
Kikubwa nachoweza kuambia Watanzania wote kwamba wawe na imani na timu ya Simba na mashabiki na wanachama wote wa Simba wawe na imani na wachezaji wao. Wachezaji wote wako 100% kwa ajili ya kuipigania timu yao kwa ajili ya mchezo wa kesho kutwa.
Okay, Shomari Kapombe, ni kama mmetanguliza mguu mmoja ndani kutokana na ushindi ambao mmeupata ugenini. Pengine kile ambacho mmekifanya kule tukitegemea mkikifanya hapa katika uwanja wenu wa nyumbani Benjamin Mkapa, ambao siku zote mnasemaga hatoki mtu.
Hilo ndo muhimu zaidi na tumepanga kwa ajili ya kuweza kushinda katika huo mchezo, lakini matokeo yaliyopita sisi tumeacha kule kule. Tunaanza mchezo kama tunaanza hatua ya awali, kwa hiyo mchezo tunaanzia yani ni moja, tunaanza kama mchezo uko bila bila. Kwa hiyo na imani wapinzani wetu watakuja watajipanga, na sisi tumejipanga vizuri kwa ajili ya kuweza kupata pointi tatu.
Mmepata ushindi wenu, lakini ukitazama mabao yenu ambao mmefunga ni dakika za mwanzo. Labda ugumu wa kule ambao mmeuona baada ya kupata magoli mawili na mchezo wa marejeano, pengine kuna ugumu wa kiasi gani? Kwa sababu mmechukua dakika nyingi sasa bila kupata bao lolote. Tutegemea kutokana na ushindi mabao ambao mmeyapata mapema, basi tungetegemea mabao mengi zaidi, lakini ikawa tofauti.
Ukiangalia mchezo tunaocheza ni mchezo wa mtoano, kwa hiyo tulichukulia advantage ile ya kupata magoli mapema na tukaweza kupata magoli mapema, na ilikuwa ni mechi ya away. Kwa hiyo ilikuwa kwetu sisi ni kitu muhimu sana kupata magoli mawili. Kwa hiyo na tuliendelea na strategy hiyo ambayo mwalimu aliweza kutupa na tumejipanga kwa ajili ya kuweza kufanya vizuri zaidi ya vile tulivyofanya mchezo wa kwanza.
Kapombe, ulikuwepo katika vikosi hivi viwili vilivyoingia hatua ya makundi last misimu mitatu iliyopita. Labda ili kwa kiasi gani linawapeni hamasa nyinyi kuelekea mchezo huu, kwa sababu mnakwenda kuweka rekodi kama mkiingia kwa mara ya tatu mfululizo ndani ya kikosi cha Simba ukiwepo wewe. Ili linawapa hamasa kiasi gani kuelekea mchezo huu?
Kwangu mimi binafsi naweza kusema kwamba linanipa hamasa kubwa na naweza kusema kwamba ni achievement zangu mimi kama mchezaji, lakini na imani kwamba wachezaji wote waliokuwepo kiu yao kubwa ni kuingia katika makundi na kufanya vizuri zaidi ya pale tulipoishia. Kwa hiyo na imani kwamba kila mchezaji amejiandaa na wachezaji wapya walioingia katika timu wote wamejiandaa kwa ajili ya kuweza kufanya vizuri katika mashindano haya.
Tukutane kwenye maonesho ya sita ya bidhaa za viwanda kuanzia tarehe 3 Disemba mwaka 2021. Wote mnakaribishwa.
Mimi naitwa Bwana Alchard Kato ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Alco Vintages ambaye inajishughulisha na usindikaji wa zabibu na kutengeneza aina mbalimbali za mvinyo, Dompo, Alta, Image for You, St. Mary, Climax na aina nyingine za wine. Tunapata vile vile na ushauri kutoka kwa tunaita wataalamu, kwa mfano kutoka Italia, kutoka South Africa, watusaidie kwenye masuala mengine ya teknolojia na masuala ya utaalamu ili kuhakikisha kwamba ubora wetu na uzalishaji wetu wa wine unakwendana na kimataifa. Na naweza nikakuhakikisha kwamba uwekezaji wetu sisi tuliofanya kwenye mambo ya wine kweli hata wakija wanaona kwamba tuko serious.
Naitwa Helen Kasege, ni Marketing Executive wa kampuni ya mvinyo Alco Vintages. Nunua bidhaa ya Tanzania, jenga Tanzania. Tukutane kwenye maonesho ya bidhaa za viwanda vya Tanzania mwezi Desemba.
Tumia bidhaa za Tanzania, jenga Tanzania.